Kila mtu ana sehemu yake ya kufanyia kazi.
Sasa
Usitufanyie hivyo wakili kabisa, yani tunakuheshimu.
hata kule sisi hatutaki tena, hata kule hatutaki.
Tunakuheshimu kabisa wakili.
Tunaendelea na mahakama.
Ingia. Ingiza lako, ingiza watuhumiwa. Ingia wewe.
Subiri kwanza
Ingiza watuhumiwa.
Amesema tusubiri kwanza.
Subiri, kuna kesi nyingine.
Sogeni kule.
Sogea kule.
Sogeni hivi, sogeni hivi.
Naam.
Unatakiwa tukukute hapa.
Hapa ni mahakamani.
Unatakiwa ukiwa na wateja wako tukukute hapa.
Mahakamani hapa.
Tunakueskoti watuhumiwa, kwa nini watuingilie?
Hapana, mimi nilikuwa natokea kule.
Wewe ni escort wakili.
Ueskoti tulivyokuzuia escort kwamba tupite
Wewe si ni wakili, ni mlinzi wewe.
Ni wateja wangu. Okay, sasa mimi sitaki kuongea na nyinyi.
Wewe ni mlinzi wa kesi.
Acheni tusigombane. Wananiwekea maneno ya wateja bwana kwenye kamera, yani na hii chemba, yani issue.
Wameruhusiwa, wako kisheria.
Ndio wameruhusiwa, lakini I address the court.
Sasa ndio wakiingia
Kuna utaratibu, huwezi kuambia watu hawa watu sisi ndio maescort.
Ingieni sasa.
Usipige kelele.
utakuwa unaenda kuwatangaza
Sawa, hamna shida. Okay, hii ni kesi namba 2330 ya 2026. Ni kesi ya uhujumu uchumi. Kwa lugha nyingine ni economic case. Ina makosa 841 ambayo wateja ni watatu, ikiwemo na kampuni ambayo ni Salamani yenyewe. Kwa hivyo leo hii kesi imekuja kwa ajili ya ruling, yani ni hukumu ndogo tu. Ilikuwa inakuja kwa ajili ya watoe majibu, mahakama itoe majibu kwa maombi ambayo tulikuwa tumeshawasilisha, ambayo ni kuhusu matibabu ya mteja wetu ambayo ni Wasame ambaye anaumwa kati ya wale washtakiwa accused persons. Na ombi lingine lilikuwa ni issue ya plea bargaining. Plea bargaining kwamba maongezi, mteja yupo tayari kufanya maongezi na jamhuri ili haya mambo yaishe, yani inaitwa plea bargaining. Lakini pia kwa leo tunamshukuru Mungu, kilichofanyika ni kwamba mahakama imeweza kutoa hiyo ruling kwamba mteja atapata matibabu kulingana na utaratibu ambao utakuwepo. Basi ni hivyo tu kwa leo. Kwa hiyo pangwa kwa ajili ya kusikiliza tarehe 24 mwezi wa pili 2026 mbele ya Mheshimiwa Male. Ndio hivyo.